Ya nchi lakini unaonesha meno yote nje.
No, kwa maslahi ya nchi sijafurahi, lakini mimi Yanga kufungwa sio issue. Yaani kwa maslahi ya nchi sijafurahi, lakini kwa ukisema kiutani wa jadi fresh tu.
Wewe kama mtani, Wewe kama mtani, Yanga amefeli wapi?
Shangilia. Yanga, yani unajua kwanza kitu kimoja, wala tusidanganye. Mvua imetunyima mechi nzuri. Yanga amecheza, Mwarabu amecheza. Tungepata uwanja mzuri, tungeona mpira mzuri zaidi na finali nzuri zaidi. Unajua hii ni finali. Finali hainaga timu ndogo, hainaga timu mnyonge. Ndio maana Mwarabu kacheza sana akiamini kwamba Yanga rekodi zake za ugenini zinatisha. Unajua Yanga kikweli ugenini anafanya vizuri sana. Anashinda ugenini na nini. Kwa hiyo ndio maana Mwarabu naye akafanyaje? Akapambana ashinde mapema. Ila kiukweli pia kulikuwa na pengo la Aucho. Wakati mwingine ndio hivyo tu Faisal kazingua, lakini mechi kama hizi Faisal alikuwa anaziamua sana. Sema ndio hivyo naye ameshazingua. Umeona tuwezi kumuongelea, lakini tulikuwa kuna pengo la Aucho. Ilikuwa likwazi. Wakati mwingine kocha ndo anapanga timu, na ukiangalia Yanga toka ilipotoka mpaka ilikofika, kikosi hiki ndio kimefikisha Yanga hapa. Kwa hiyo huwezi kulaumu pia wachezaji wakati mwingine, lakini pengo la Aucho lilikuwepo. Sijajua kadi yake ilitokana na nini, kama ilikuwa ni uzembe wake mimi namlaumu. Lakini kiukweli wamepambana wachezaji, makocha wamepambana pia, benchi la ufundi la Yanga nawapongeza sana, lakini pia wakati mwingine finali bado ipo kule kule, kwa sababu Mwarabu kashinda hapa sio kwake. Yanga ana nafasi ya kushinda kule hata kama sio kwake. Kuna ndege nzima rais ameitoa watu kwenda kusupport timu. Kuna Waafrika ambao wanaishi, Watanzania ambao wanaishi karibu na ile nchi ambayo Yanga wanakwenda. Tukaisupport timu, tukasupport kama nchi. Lakini tukirudi kwenye utani wa jadi nitakwambia kwamba mimi Simba nimefurahi, lakini haina maana.
Shukrani sana.
Bless sana.